Andika mighty vessel. Na nirudie kidogo kwenye somo lililopita kwa wale ambao hawakuwepo, nilisema unapookoka Mungu ana hatua tatu za kukupa nguvu. Hatua za kwanza ni unapookoka, zinatoka kwenye Wakorinto wa kwanza 6:17 kwamba umefanyika mwili mmoja na Bwana. Kwa hiyo pale unapokea hatua ya kwanza ya nguvu ambayo inatokana na wokovu. Alafu hatua ya pili ni hatua ambayo inatokana na ofisi ulioitiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ofisi ulioitiwa inakuongezea kiwango fulani cha nguvu. Ukiitwa kuwa mwalimu unapewa tunda la ualimu ndani yako. Ndio maana ukifundisha watu wachoki kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipewa unabii unapewa tunda la unabii ndani yako. Na hatua ya kwanza ya nabii ama mtu mwenye roho ya kinabii ni kumwaza mtu alafu akatokea. Umeshawahi kukaa sehemu ukasema nimemkumbuka leo Richard? Bwana Yesu apewe sifa. Ukisema nimemkumbuka Richard, ghafla unashangaa Richard amekuja. Kwa hiyo hiyo ni first stage ya prophetic spirit ndani ya mtu. Unaweza ukawa usiwe prophet, unaweza ukawa prophet, lakini hiyo maana yake ile roho iliyotabiriwa kwenye Yoeli 2:28 iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukienda huko fifth stage, ndio ile stage aliyokuwepo Elisha. Yupo Samaria, anasikia maongezi ya watu waliopo Shamu. Maana yake yuko anasikiliza watu wanaoongea Syria wakati yeye yupo Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa na Dodoma. God is good all the times. Kwa hiyo kuna stages na nitafundisha labda huko mbele, lakini hatua ya tatu ya mafuta ni kujua ajenda ya Mungu. Nini Mungu anafanya kwa wakati gani? Ndio hatua ya tatu ya kutembea na nguvu. Na hao watu hawatoki nje ya muda. Hao watu siku zote wanatembea na nguvu za Mungu. Kuna mtu yeye mzigo wake moyoni ni kuombea singles tu, watu ambao hawako kwenye mahusiano. Kuna mtu mzigo wake moyoni ni kuombea vijana ambao hawapo katika kusudi. Kwa hiyo unaona hata huduma yake ina maneno, lakini anaongelea purpose. Bwana Yesu asifiwe. Anaongelea purpose, maana yake amevuka kwenda kwenye hatua ya tatu ya kujua the agenda of God. Kwa hiyo leo kwa wale ambao mlikuwepo, Bwana Yesu asifiwe, na tunaendelea leo, tutashughulika na wale ambao wako kwenye agenda of God, wale ambao wameitwa kwa kusudi fulani. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mtu upo hapa hauna nguvu za hatua ya tatu, lakini umeshaijua hatua yako ya tatu uliyoitiwa. Si unanielewa? Hujafika kuifanyia kazi ile hatua ya tatu, lakini imeshatambulishwa kwako. Kwa hiyo adui yako anavyokushambulia hakushambulii kwa mapigo ya hatua ya kwanza wala ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Let's say uko hapa umeitwa kuja kuwa labda nabii wa East Africa, the prophet of East Africa, lakini sasa hizi wewe ni mfanyakazi tu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa bahati katika kuomba ama katika kufunuliwa na watumishi wakasema, look, I see you are going to become a prophet or a prophetess of East Africa. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania na sehemu za Congo. Bwana Yesu asifiwe, mpaka Sudani, mpaka Central Africa, na kuona Mungu ataiweka kwenye mikono yako. Maana yake Mungu amekutambulisha kwenye mataifa zaidi ya matano, wakati ndani yako hauna nguvu ya defense ya yale mataifa matano. Kwa hiyo mapigo yanayokupiga yanakuwa ni severe sana mpaka yanakupeleka makaburini. Ndicho kilichomtokea yule kijana ambaye alikuwa amekabidhiwa Dekapoli. Mungu aliweka nguvu ndani yake ya miji 10. Nilikwambia Dekapoli maana yake ni miji 10. Kwa hiyo yule mtu neema ilikuwa imeshaonekana ndani yake kwamba ameitwa kwa level 3 na hajafika hata level 1. Maana yake hajakutana na huyo hata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kupanda mtumbwi na mitume 12 pamoja na yeye mwenyewe kumfuata mtu mmoja, hicho kitu pia kikushangaza. Yesu hajawahi kusafiri kwa ajili ya mtu mmoja popote isipokuwa anapomfuata yule mtu wa Dekapoli. Lakini Yesu alisafiri kutoka kule alipokuwepo mpaka kutoka Kana ya Galilaya, Bwana Yesu apewe sifa, akavuka ziwa, anamfuata mtu mmoja kumuongoza sala ya toba, ambaye kuzimu imejua kabisa huyu ni level 3 ya anointing, akifunguliwa ataifungua hii miji 10. Kwa hiyo Yesu akamfuata akamfanyia impartation, na yule mtu pasipo kuelewa akajua the safest way ya mimi kuwa salama ni kufatana na huyu. Kwa hiyo Biblia inasema akamwambia Yesu, nitakufuata popote ufanyaje uendako. Yesu akamwambia hapana, rudi nyumbani, rudi Dekapoli ukafungue watu, maana kuna kitu kimetokea ambacho watu hawajakielewa. Mapepo nilipoyatoa ndani yako yakakataa kutoka mjini, yalikuwa yanajua kabisa yanacheza trick, lakini trick yao naijua. Nimeyatoa mapepo ndani yako, yameingia ndani ya nguruwe 2000, alafu nguruwe wameingia kwenye ziwa. Unajua maana yake? Maana yake nguruwe watakufa, mapepo yatabaki hai, na hapa Genesareti. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilipoyatoa yale mapepo bado yapo, yataendelea kusumbua watu. Sasa mapepo yamenisii, yameniambia yatoke kwako yaingie ndani ya nguruwe, alafu na wewe tena ukinifuata huu mji hatujausaidia. Kwa hiyo kuna mmoja alichokiomba itabidi kisisikilizwe ili watu wengine wapone. Si umeelewa? Kuna watu katikati yetu wana maombi yanawaumiza sana, wanayaomba sometimes hayasikilizwi. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu anasema no, ili nalipangua, ukiondoka wewe Dekapoli yote imeteketea. Biblia inasema nguruwe alikuwa 2000. Si umeelewa? Jeshi la mapepo lilokuwa ndani ya mtu mmoja lilitoka likaua nguruwe 2000. Kwa maana nyingine ile legion it was 2000 demons plus. Kwa hiyo wakatoka ndani ya nguruwe alafu wakaingia ndani ya ziwa. Wakatoka ndani ya mtu wakaingia ndani ya nguruwe, nguruwe wakaingia ndani ya ziwa, mapepo wakabaki ndani ya ziwa, ambapo watu watakuja watasocialize na lile ziwa, watarudishiwa mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yule mtu akamsihi Yesu kwa sababu alijua vita anayopigana sio ya kawaida, na anamuona kabisa kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Hakukuwa na gharama yoyote Yesu kubebana naye, kwa sababu Yesu alikuwa mlishi. Hata mitume Yesu alikuwa walishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa anaweza kumchukua akaongozana naye, lakini akamwambia rudi nyumbani ukawasimulie mambo Mungu aliyokutendea. Niko naongea na mtakatifu ambaye ana ombi lake limekuumiza. Kuna kitu umeomba, umepambana kweli kweli, na Mungu anasema no my son, nitakuumiza wewe kwa wiki kwa sababu wewe na uhusiano na wewe. Hata nikikuumiza wewe hautaniacha kwa sababu we have a strong bond. Lakini sikiliza, mapepo yataua watu wa Dekapoli kama nikikuondoa hapa. Kwa hiyo nimekuja, purpose ya kuja mpaka hapa, nilikuwa nimekufata wewe nikufanyie impartation. Mitume wa Yesu inasema, Biblia inasema kuna siku alimkuta mtu anatoa pepo kwa jina la Yesu, akamfanyaje? Wakamkemea, si ndio? Maana yake kipindi kile kile nguvu za Yesu zilishaanza kuwa impart baadhi ya watu. Amina. Yesu akamwambia yoyote ambaye hayuko kinyume na sisi yuko upande wetu. Maana yake nini? Wale ambao tunawainua, kuna wengine wanapokea na hichi, waache watoe pepo. Yule amepewa revelation ambayo hata nyinyi hamjaipata. Mpaka nitakapoondoka nyinyi ndio mtaanza kutoa pepo kwa jina langu. Lakini huyu ameanza kabla. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi Yesu anaishi duniani, ulikuwa wakati anaishi Israel, ulikuwa ukimfuata mtu kama kumweka chini ya ulinzi, haumwambii uko chini ya ulinzi, kuanzia sasa utakachoongea kitatumika kinyume na wewe. Watu walikuwa wanakuwa arrested, anaambia I arrest you in the name of Rome. Amina. Kwa hiyo ukifuatwa na askari akikuarrest in the name of Rome, maanake unajua ni ile dola la Rumi linalotawala Israel, unatulia kimya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anakuja ana arrest demons in his name. Ndio vita ilipoanzia. Pameeleweka watakatifu? Pameeleweka watakatifu? Naongea hivi na nyinyi kwa sababu kuna kitu Mungu anataka akufunulie. Kuna watu mpo hapa mmeitwa kuzikomboa familia zenu. Kuna watu mmeitwa hapa viti vya familia mmevikalia nyinyi, na vita vinakuwa vikali kwa sababu gani? Level 3, mapepo yanayofanya vita na wewe sio ya level 1. Mtu aliyetoka kuokoka anapigwa vita vya kawaida, na ndio maana hata kumrudi kwake unamrudi kawaida. Anakwambia mtumishi, nimeomba sana lakini havitokei. Umeomba miaka mingapi mtumishi? Unamwambia umeomba miaka mingapi? Anakwambia wiki nzima, toka Jumapili nilivyookoka nimeomba mpaka Alhamisi, nothing is happening. Kwa hiyo yeye anavyopigwa navyo ni vidogo, ni roto za kukatisha tamaa. Lakini yule ambaye ameshaijua ofisi anaanza kukwambia mtumishi, niombee sana maana naona sana mbwa kwenye ndoto. Unajua kabisa kwamba mbwa ni roho ya uzinzi. Unaambia mtumishi, tuombe hapa tuzibe mlango huu. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa level 3 anakwambia sili kitu cha mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sinywi maji nayopewa na mtu yoyote kwa sababu natafutwa, sijui adui yangu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hajui adui yake nani. Na watu kama hao shetani yuko tayari kulipa gharama yoyote ili akupate. Umeshawahi kwenda sehemu mtu akawa anakusifia sana, ukawa unawaza huyu mtu anataka nini kwangu? Na kila sifa nayo iachilia unawaza kwa nini huyu mtu ananisifu? Kwa nini ananishika hivi nywele? Kwa nini amenipa zawadi hii? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini amenipa zawadi hanijui? Simjui. Kwa nini amefanya hivi? Ni kwa sababu umeonekana una anointing ambayo inatembea na ajenda ya Mungu. Anointing inaonekana kabla haijatumika.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alienda mbele ya Yohana Mbatizaji akasimama akamwambia nibatize. Yohana akamwambia hapana, mimi siwezi kukubatiza, wewe utanibatiza mimi. Akamwambia hapana, fanya hivyo kwa sababu ndivyo itupasavyo kufanya. We nibatize, hata kama umeona kilicho ndani yangu ni kikubwa, hakijaanza kumanifest. Maana yake Yohana aliona anointing ya Yesu kabla Yesu hajaanza kazi. Watakatifu mlio mahali hapa, anointing ama kipawa kikubwa kilicho juu yako ambacho kinaitwa nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa kilicho juu yako shetani anakiona na watu wabaya wanakiona. Kabla ambapo hujafikia ule ukuu ambao Mungu ameukusudia kinaonekana. Lazima utembee na mafuta ya level uliopo. Lazima utembee na nguvu za level uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 17.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 17. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Yes. Yes.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Mbele.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana alikuwa katika kisiwa ili ateswe afe, na katika hicho kisiwa alikuwa amekatwa mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akawa amemuita, kwa hiyo akamrudishia mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Na akiwa kwenye hicho kisiwa cha Patmo, Yesu anamtokea anamwambia, haya utakayoyaona yaandike. Mtakatifu, kwa nini nakufundisha haya leo? Kuna mtu tuko naye hapa, tuko kanisa moja, tuko kwenye safari moja, lakini yeye yuko Patmo. Labda ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Upo kwenye kisiwa chako cha Patmo. Patmo sio sehemu mtu anapelekwa afanye utalii. Patmos ni kisiwa mtu amepelekwa kwa ajili ya mateso afe. Hakuna msaada, hakuna basic needs zozote. Ni mwanadamu amepelekwa pale ili apungukiwe afe, na wamemwacha na kilema cha mkono wa kuandikia. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wanapinga kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanapinga kusudi, walikuwa wanaweza kumkata mguu, walikuwa wanaweza kumkata kiungo kingine, lakini walikata mkono ili asiweze kuandika. Lakini Biblia inasema katika siku ya Bwana, maana yake nini? Alikuwa katika kuabudu. Wewe ambaye upo katika Patmo ya maisha yako sasa hizi, hakikisha hauachi ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye kuna mapito unapitia sasa hizi, kama upo Patmos, na yamkini naongea na wewe, Patmos ndio imekolea sasa hizi, upo katika kisiwa na hakuna anayekuelewa, na kila anayekuona anaona hausaidii kwa sababu unajifanyisha. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kupita kwenye kipindi kigumu afu watu wakakupigia simu wakakwambia shida yako ndio hiyo, toka umepata umewasahau wenzako, lakini we pia upo katika kupungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. We pia uko katika maumivu, upo katika Patmos yako, na Mungu anataka umgeukie ili akuletee revelation. Yohana alipokuwa kwenye hichi kisiwa alikuwa hana msaada wowote, hana mawasiliano na mitume. Na nataka nikwambie huku ni upande wa pili wa Uturuki huko, sio katika taifa alilokulia. Na Mungu anamletea maono juu ya makanisa saba ambayo yanadhani yapo katika njia sahihi, lakini yameanza kukengeuka. Na Mungu anamwambia nenda kaonye makanisa yangu. Maana yake nini? Zaidi ya maumivu aliyokuwa nayo ya kuwepo Patmos, hakuangalia maumivu yake, aliangalia kusudi. Mighty vessels, vyombo vyenye nguvu viko hivi. Vyombo vyenye nguvu vikiwa katika maumivu vinaliangalia kusudi. Ukiangalia kusudi ndani ya maumivu, huwezi ukayaona maumivu kama mwisho wa safari yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakachokitaja sio sehemu ya somo, nitafundisha siku Mungu atakaponiruhusu, lakini nataka uyajue majina ya makanisa hayo saba ambayo yako Uturuki. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayo ndio chanzo cha kitu kinaitwa kanisa. Hayo ndio makanisa saba yaliyobeba ufunuo wa makanisa ya siku za mwisho. Na kanisa tulilopo leo linaitwa kanisa la mwisho la Laodikia. Kanisa la kwanza ni Efeso. Iandike tu haraka haraka, ya kwanza ni Efeso. La pili ni Smirna. Efeso, matendo makuu ya kanisa, Efeso. La pili ni Smirna, Smirna. La tatu ni Pergamo. Baada ya kanisa kuteswa, watu wakaacha wokovu, ukatokea upagani wa kanisa. Likaja Thiatira. Thiatira, Thiatira. Likaja kanisa la tano la Sardi, Sardi. Likaja kanisa maarufu na jina hili watu wanalijua, Philadelphia. Kanisa la sita ni Philadelphia, na kanisa la saba linaitwa kanisa vuguvugu ama Laodikia, kanisa tulilopo. Siku ambayo Mungu ataruhusu, nadhani Jumapili nitayaelezea. La kwanza lilikuwa ni kanisa lenye matendo makubwa ya Mungu. Lilipokuwa na matendo makubwa likaja likateswa. Kwa hiyo likaja kanisa la pili la mateso. Mateso yalipotokea watu wakamwacha Mungu, likaja kanisa la upagani. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mwingine akaanza kujenga, nadhani kati ya Sardi ama Thiatira. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nitakuja kuyaelezea siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi la Mungu la Yohana kwenye maisha ya kanisa ilikuwa ni kuandika ujumbe juu ya kanisa. Mtakatifu ambaye sasa hizi upo katika Patmos, wewe pia umepungukiwa, lakini watu wanaona kama haujasimama kwenye nafasi. Nataka nikwambie katika Patmos yako ni opportunity yako ya kupata revelation ya kesho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi Mungu anapunguza kile unachokipata ili umpate yeye zaidi. Kuna kipindi unapita ambacho mambo yako hayatokei kwa wakati ili utafute uwepo wa Mungu zaidi. People of God, when you are busy you cannot look for the presence of God. Wengi wanamtafuta Mungu kipindi cha kupungukiwa. Wengi wanatafuta majibu kipindi ambacho kuna kitu hakipo sawa. Mambo yako yakinyoka kuanzia Januari mpaka Januari, nataka nikwambie something is wrong somewhere. Labda wewe sio tishio kwenye ufalme wa shetani, ndio maana kila kitu kinanyoka. Lakini ukiona kuna kona kona, ukiona kuna machozi, ukiona kuna kipindi kuna kupungukiwa, ni alert kwamba wewe ni tishio na wewe ni chombo ambacho Mungu anataka kukitumia. Kwenye kila familia Mungu anakuani na shetani anakuani. Kila familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila familia Mungu ana mtu wake na shetani ana mtu wake. Na watu ambao wamebeba kusudi la Mungu sio lazima wapite kwenye njia ya uungu kutokea. Sio kama nimeeleweka. Watu tutamchambua mtoto wa kahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndugu zake alipokuwa na uelewa hawakuamua kuifanya siri, wakaifunua kumuumiza vizuri. Wakamwambia kwamba wewe hautarithi pamoja na sisi kwa sababu wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Labda upo hapa na kauli kama hizo umewahi kutamkiwa na zinaumiza sana moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia kujua kwamba you are a mighty vessel. Mighty vessels zinatafutwa sana na spirit inaitwa unforgiving. Kama we ni chombo chenye nguvu, roho ya kutokusamehe itakutafuta sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yefta asingekuwa mkuu kama asingesamehe ndugu zake, maana wakuu wa koo za baba yake waliwahi kumfuata wakamwambia, Yefta tusaidie, maana tumepigwa. Akawakumbusha akawaambia, mlinifukuza kwa sababu hii, kwa hiyo kama mnataka nirudi tuapiane. Kwa nini waweke kiapo? Kwa sababu maneno ya ndugu zake yalikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo alitaka neno lenye nguvu zaidi ambalo ni kiapo, ili aweze kurudi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu.
Samani, Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda Wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana anajitambulisha, anasema lakini yeye ni ndugu katika kushiriki mateso pia. Sio ufalme peke yake. Ameshiriki mateso, ameshiriki na ufalme. Mtakatifu ambaye sasa hizi kuna teso unapitia, maana yake unaandaliwa na ufalme. Petro hakupita hivi, huyu Yohana hakupita hivi hivi, alishiriki mateso ya Kristo, alishiriki na ufalme wa Kristo. Kwa hiyo hata kama alipita katika magumu, lakini kuna utukufu wa Mungu ulikuwa umemfunika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. After next week tutakuwa tunaombea viti. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu atadhihirika kwa namna ya tofauti sana, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna viti. Watakatifu, ni kufunulia hichi kitu kwa udogo. Unaweza ukapata mshahara lakini usiwe na kiti cha uchumi, maisha yako yakaendelea kuwa magumu. Amina. Mshahara na kiti cha uchumi ni tofauti. Mshahara unaweza ukapatikana ukaendelea kukuletea matatizo, lakini kiti cha uchumi kipoje? Kiti cha uchumi ukikikalia, uchumi wako hautetereki, uwe hauna uwe hunacho, wewe ni msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yoyote mwenye kiti cha uchumi, ndio maana huku physically Mungu ameleta kitu kinaitwa bank account. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na kiti cha uchumi cha familia hauwezi ukapungukiwa. Lakini kuna watu wana uchumi, wana pesa lakini hawana kiti cha uchumi. Pesa ikija, kwa kuwa hana kiti cha uchumi kwenye familia, anything can happen ili ile pesa ishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa tunaombea hivyo viti and we will demonstrate. Tutaweka viti hapa mbele cha uchumi, Mungu atakaporuhusu, cha utumishi, cha nini, alafu watu watakuwa wanakaa na mtaona wale wanapokaa hapa wa huko wanavyo respond. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakuwa ni ibada ya tofauti na tunaiombea. Atakaposema Mungu ndio itafanyika. Sisemi siku gani. Bwana Yesu apewe sifa. Atakaposema Mungu ndipo itakapofanyika. Ibada ya viti vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia sana ukaelewe kwamba kila ambacho kinazaliwa kwenye maisha yako mwilini kinaanzia rohoni. Kila unachotakiwa kukipata, na ulimwengu wa roho unaleta matokeo ya haraka kwenye ulimwengu wa mwili kama ukikielewa kitu kwa haraka na ukakifanyia kazi na ukakipossess kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10. Na ilikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Alikuwa katika roho, alikuwa katika ibada. Siku ya Bwana ni siku ambayo Yohana alimwazimisha Mungu akiwa kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka hapo? Yohana alikuwa katika mateso, lakini katika Patmos mule mule alikuwa na siku yake ambayo anajua kwamba hii ni siku ya Bwana, siku ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye unapitia Patmos yako, usiache kufunga ndani ya Patmos. Wewe ambaye upo ndani ya kisiwa chako cha mateso, kuna teso fulani linakusumbua la kifamilia. Katika hilo teso unalopitia, usiache kuwa katika maombi, maana katikati ya kuomba siku ya teso ndio Mungu huleta ufunuo mpya, ndio Mungu huleta jibu jipya. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya hichi unachopita utaona kuna ufunuo Mungu anaachilia. Mafunuo ya Mungu yanaachiliwa wakati moyo wa mwanadamu umekosa majibu kuweza kubeba, na moyo ukiweza kubeba ya wanadamu, Mungu anaanza kukubebesha kidogo kidogo. Kuna watu hawaoni maono sio kwa sababu hawapo tayari, ni kwa sababu midomo haiwezi kufunga. Kwa hiyo akishamaliza kuona, hata kwenye maombi yenu ya Jumatatu yale ya wamama, akishamaliza kuona anaweka gauni lake vizuri, anasema amen. Nilivyokuwa naomba hapa nimeona kwenye huu mlango kuna watu wawili wanaingia wa hatari sana, wana nywele za kushuka hivi. Basi umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni maono yako binafsi ya kuongea wewe na Mungu. Kuna maono ya Bwana Yesu asifiwe. You know that you are matured in the spirit when you see much and you talk less. Amina. Unajijua kwamba umekuwa kiroho pale ambapo unaona sana alafu unaongea kidogo. Wewe angalia familia ulivyoigombanisha na mdomo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu umeambiwa vya upande wa huku, umeambiwa subiri usiongee, umevipeleka huku unasema nimewaambia kwa nia njema. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeongea sikuwa na nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watakatifu wanacheka unajua wapo. Amina. Na tukikuona walivyotulia hapa huwezi ukategemea kama ni wewe, kwamba uliongea kwa nia njema. Maana yake you are not growing in the spirit. Haukui Kiroho, ila anayekuwa kiroho haongei yote, anaona 90%, anaona 100%, anasema 20. 20 yenyewe presentation yake inakuwa ya tofauti. Watakatifu, ukuaji wa kiroho ni wa tofauti sana, maana unategemea kula. Bwana Yesu asifiwe. Una digestive system wewe ya kiroho. Digestive system yako ya kiroho, wakikuletea nyama usiku, ndio hiyo ina block. Kwa hiyo ukila neno haushibi. Ukiamka umekula kwenye ndoto, unaenda kuchukua maji, unasema nayageuza haya maji kuwa damu ya Yesu, ninairudisha tena kazini digestive system ya kiroho. Na digestive system ya kiroho haili kwa mdomo, inakula kwa macho. Unaposoma neno inaingiza chakula, mwili wa kiroho unakuwa. You can be a giant in the physical and a dwarf in the spirit. Ulimwengu wa roho wewe ni mdogo, ndio maana kuna vitu watu wanasema huyo msimwambie, mkimwambia huyo vitasikika. Bwana Yesu asifiwe. Yes, watu wanajua kabisa kuna mtu katikati yetu ni amplifier. God is good all the times. Wamama, si mna maombi ya Jumatatu, ndio maana naongea, sijasikia maneno yote kwenye maombi yenu. Nasema tu mjiandae, maombi yenu yatakapoanza kukua, watakuja watu wenye sura za kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu umeshawahi kumwona mtu kanisani ukasema huyu nitaenda kumimina mambo yangu kwa sababu nilivyomuona nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Anakamvi hapa kabisa. Ukimwangalia unajua amekuwa. Unaenda unamwambia ndugu yangu, mme wangu atulie, mme wangu yuko hivi. Na katikati ya kuhubiri anakuja kutoa mfano. Mfano dada Rose. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwenye vikao vyenu vya mama anasema alikuja kunishirikisha, tukaomba juu ya yule mme, saizi ameanza kulala nyumbani. Unashindwa kuweka sura yako kwenye ile kanisa, unashindwa kuweka sura yako kwenye kile kikundi, kwa sababu someone is matured physically, a baby in the spirit. Leo tuna Wakristo wengi ambao ni watoto mioyoni, na ndio maana hauwezi kupelekwa hatua ya tatu. Na ni hatari sana ukijua hatua yako ya tatu alafu hutaki kukua. Ukishaijua hatua ya tatu nini? Maana hujafika hata kupossess jimbo, lakini Mungu amekupa mataifa. Maana yake umeshajijua, umeitiwa hatua ya tatu. The agenda of God in your life is to possess nations. Ajenda ya Mungu kwenye maisha yako ni wewe kuwa na milki ya mataifa, milki ya taifa, lakini bado upo katika hatua za awali, unatembea na upako wa wokovu, unatembea na upako wa utume wako. Lazima makombora ya kimataifa yakupige. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kuwasikia waimba gospel ambao wameimba nyimbo moja na hamjawasikia tena? Waliinuka wakaimba nyimbo moja ikawa na utukufu, alafu akapotea milele. Ukionyeshwa picha yake leo unaambiwa aliingia katika madawa, aliingia katika kujidhalilisha, aliingia katika kubadilisha jinsia. Ni kwa sababu gani? Alishaini mataifa yote na vita ya mataifa yote aliyokuwa na inspire ikaja kwake hakuwa na protection. Shetani akamwaibisha. Those people need proper mentorship. Yoyote ambaye anasambazwa na Mungu mbali anatakiwa kuwa na misingi iliyoenda chini sana, atulie katika ibada. Leo mnasikia ushuhuda mbaya, watu wanasema kakijana kamejibadilisha, kamekuwa hivi. Ni kwa sababu gani? Amepigwa na makombora ya Tanzania, amepigwa na makombora ya Uganda. Bwana Yesu apewe sifa. It is the time for people of God waanze kuomba neema ya hatua ya tatu itembee nao. Kama umeitwa kupewa mataifa, Mungu akupe ulinzi wanaowalinda kimataifa. Maana yake malaika wa Dekapoli wanashuka leo YADAH kuongozana na mtu. Sijui kama umeelewa. Malaika waliokuwa wanailinda Dekapoli wanalinda, na kwenye makaburi wanaweka ulinzi mkali ili yule mtu asije akarudi makaburini. Sijui kama umeelewa. Yule mtu alitakiwa kukaa makaburini ili asisaidiwe. Nenda kasome hiyo sura vizuri, utaona Biblia inasema wamemfunga mara nyingi asifungike. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu wamejaribu kumstiri mara nyingi asistirike, vifungo vyake vilikuwa vigumu, alafu na akashindikana kushikika. Biblia inasema kwa jinsi alivyo mkali. Maana yake mapepo yalijua the only place ambayo watu wanaiogopa ni kwenye makaburi, watu hawatakaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napita makaburi fulani ya Magomeni, panaitwa sehemu inaitwa Somanga. Kila nikipita naona kuna wazee wamelala makaburini. Nimeshindwa kuelewa wale wazee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa nawaza hao wazee ni nini? Kuna mtu siku akaniambia hao wanafanya kazi ya kuchimba makaburi. Kwa hiyo wanakaa hapa hapa kusubiri tenda. Watu wa Mungu, hiyo sio kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kazi, hicho ni kifungo. Huwezi kungoja tenda ya kuchimba kaburi makaburini. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawa ama nimedanganya? Wewe unaona hiyo ni sawa kungojea tenda pale? Kule ni kutengwa na watu ambao wanaweza kuwa msaada na wewe.
Ukisikia kipawa chako ama karama yako wanasema imefukiwa makaburini, maana yake kitu kilicho ndani yako kinatengwa, maana no one wants to visit the cemeteries. Hakuna mtu anataka atembelee makaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yule mtu alitengwa. Mtakatifu, ukiwa katika kuomba, kumbuka kuziombea pande nne za nchi, chini na juu. Mwambie Mungu, pande nne, chochote kilichoshikiliwa kilicho cha kwangu, eneo lolote na kifungulia na vifukua kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna nguvu ya kumuamplify Yesu anapoingia Yerusalemu kupitia kumfufua Yohana, kupitia kumfufua Lazaro. Si hapo kama pameeleweka? Biblia inasema Yesu toka alipomfufua Lazaro mpaka anapokufa alikuwa atembei hadharani. Maana yake umaarufu wake na nguvu yake ilikuwa kubwa, lakini kwa ufufuo wa Lazaro Yesu alipata nguvu kubwa sana. It was a great stone to his destiny. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili yule Lazaro asije akaguswa na Yesu, Yesu kabla hajamfufua Lazaro alijifungia ndani siku mbili atoki. Watu wanamwambia rafiki yako yuko katika kuumwa, Yesu yuko ndani. Yesu yuko katika kuomba, kwa sababu anajua nitakachoenda kumfanyia Lazaro kitajulikana mataifa yote. Huku nyuma yake Lazaro anakufa. Ndio maana Yesu anatokea msibani, dada yake na Lazaro anamwambia ungekwepo kaka yetu asingekufa. Maana yake hata kifo chake tunakulaumu wewe. Tunajua unaponyaga wagonjwa, alafu unasikia ndugu yetu anaumwa, unachelewa siku mbili unalala. Sasa ndugu yetu amekufa. Yesu anaambia, sikuambia mkiamini mtayaona makubwa? Sikuambia mkiamini mtaona ufufuo? Kuna mtu ataonyeshwa ufufuo leo kwa jina la Yesu. Mungu akafufue vipawa vyako kwa jina la Yesu. Ninaomba malaika wa Dekapoli wanaolinda Dekapoli unayotakiwa kuiokoa wakaje juu yako kwa jina la Yesu. Malaika wa mataifa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alifunguliwa macho, alimwona Mtanzania anavuka boda ya Namanga. Alipofika boda akaona malaika wake wanangoja huku wanakabidhi document kwa malaika wa kule. Nikajua kitu cha ajabu sana, manake malaika wa Tanzania hawaendi Kenya, malaika wa Kenya hawaji Tanzania, wakule wakampokea yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini maana ya kulindwa na mataifa yote? Maana yake malaika watavuka mipaka kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika watavuka mipaka kwa ajili ya mtu. Wakisikia unashambuliwa na kitu kinatoka Kenya, wanatuma taarifa. Bwana Yesu asifiwe. That is how God protects the earth through his angels. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyolinda wanadamu wake kupitia wasaidizi askari wake, the angels. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akayasaidie maisha yako ukapate maarifa mapya kila siku. Ukapate malaika uwezi ukamwamuru kwa sababu ya uso wako unavyoonekana. Utamwamuru kwa sababu amesikia ulichokisema kinaambatana na neno. Malaika anatii neno. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 89 mstari wa 20. Unaweza kuwa chombo lakini usiwe chombo chenye nguvu. Na ndio maana Biblia inasema kwa Mungu kuna vyombo tofauti tofauti. Zaburi ya 89 mstari wa 20.
Zaburi ya 89 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mafuta ya Mungu yanaweza kuzaa utakatifu. Amina. Sio kila mafuta, ila kuna mafuta ambayo yanaweza kuwa sosi ya utakatifu. Toka ulipopakwa hayo mafuta ukaanza kuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ulikuwa uwezi ukasubiri kwenye maisha yako mpaka kuna anointing ikishuka unaanza kuweza kusubiri. Nguvu ya kusubiri ndani ya mwanadamu inaweza kukaa ndani ya mafuta aliyopewa. Mafuta yaliyo juu yako yakusaidie kusubiri kwa jina la Yesu. Shida ya kizazi cha leo ni kwa sababu tumezoea majibu ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, nakupa mfano ambao ni hai na umetokea siku chache tu zilizopita. Nilikuwa sina bando siku nzima na sikutaka kuforce. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatulia, nilipoweka kesho yake nikakuta watu, nikaona deleted messages inbox nyingi tu. Maana yake mtu ametuma, alitaka nijibu muda ule ule. Alipoona yamepita masaa matatu, manne, amefuta. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, ikiwa kwa mchungaji huwezi kungoja masaa matatu, kwa Mungu ndio maana unafanya kila linalowezekana. Unaenda kwa Baali, unaenda kwa Beelzebuli, unaenda kwa Yesu kwa sababu umezoea majibu ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu kwa bahati mbaya, Bwana Yesu asifiwe, kuna watu ambao wanasali popote pale ambapo anatajwa Yesu, popote anapotajwa Yesu wao wapo. Kwa sababu gani? Wanataka majibu ya haraka. Wameshazoea kutuma message pale pale na inarudi pale pale, lakini Mungu wa kweli hajibu pale ambapo unataka wewe, anajibu unapokuwa tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa kweli hajibu kama kizazi chetu cha leo. Wazazi wetu walifunzwa kungoja, walikuwa wanatuma barua inakaa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Inakaa miezi miwili ndio inarudi. Kuna barua zinakaa muda mrefu ndio zinarudi. Lakini leo kwa sababu we send message at the same time, mtumishi anaiona anajibu, ili usije ukawa disappointed. Siku akikosekana kwa sababu za kibinadamu, Bwana Yesu apewe sifa, unachoka kungoja. If you fail to wait a man of God, can you wait for God? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kanuni ya kurenew nguvu ni katika kungoja, maana Mungu anajua katika maumbile yako umeumbiwa kuchoka, katika ulivyoumbwa kuna namna unachoka. Kwa hiyo anarenew nguvu ukiwa katika kuchoka na kungoja, lakini sio tu pale ambapo unakuwa umezira, umeamua kufuta message. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mwambie Mungu akupe nguvu ya kungoja. Kuna nguvu katika kungoja. Kuna ushuhuda katika kungoja. Mighty vessels wait. Daudi alingojea ufalme ambao ulikuwa wa kwake. Sauli alishanyang'anywa kiti. Daudi akawa anamkimbia mtu ambaye hana kiti, alafu yeye ana kiti. Mungu akakupe kungoja kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidia ukaweze kungoja kwa damu ya Yesu. Maisha yako yakajae ushuhuda, Ukristo wako ukajae ushuhuda. Kuna siku utasimama utafundisha kile kipindi ambacho ulikaa Patmos mwenyewe. Sasa hizi watu hawakuelewi, lakini upo ndani ya kile kisiwa na Mungu anakuandaa. Akakuandae ukatoke na ushuhuda, usitoke tu na mkono uliokatika. Bwana Yesu asifiwe. Yule nani, Yohana alirudishiwa mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini Disemba tunaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, tutazunguka Uturuki, tutaenda Israel, tutaona mkono wake upo mpaka leo. Wameukausha, wameweka Uturuki. Bwana Yesu apewe sifa. Wameukausha, wameweka ule walioukata, amerudiwa na mkono mwingine, akalitimiza kusudi. God is good all the times. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma?
Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mtakatifu. Gideon alitumwa na Mungu lakini hakupewa nguvu. Nguvu zilikuwa ndani tayari. Kwa hiyo Mungu hapa anachomwambia, anamwambia nenda kwa uwezo wako huu. Maana yake nini? Yaani huo uwezo ulio ndani yako nenda. Kuna nguvu iko ndani yako hautaijua mpaka utakapopita kwenye magumu. Lakini hakikisha unapoelekea umetumwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu ambao tumeokoka tuna kawaida ya kutengeneza sauti ndani yetu afu tunasema Mungu kasema. Umeshawahi kuona hicho? Unamwambia Mungu amesema usile, unaona chakula kile pale, unapenda Pringles. Bwana Yesu asifiwe. Na ziko pale. Kwa hiyo unasema kwa jina la Yesu ninaomba nile, alafu ndani yako unasema kula. Unaenda unakula. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeongea pale sio Mungu. Sasa ukiwa na hiyo tabia ikiwa endelevu, kuna siku unajituma kwenye kusudi, kule ndio unaenda kupigwa mshale. Bwana Yesu asifiwe. Kule ndo unaenda kula mshale. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yes, ukizoea kujituma mwenyewe, kujisemesha mwenyewe. Umeshawahi kuona mtu anakukazania na kwambia Mungu amenionyesha kwamba wewe ndio mtu wangu. Swala sio kuonyeshwa. Swala ni kwamba alisha confirm moyoni kwamba piga huwa huyu ndio mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akisha confirm, akilala anajiotesha. Kwa sababu alishaweka picha kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Akishaiota ile anasema hata kwenye ndoto sikuipanga ndoto lakini ilikuja. Kwa hiyo huyu ndio mtu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tusijisemeshe sauti zetu wenyewe, najua hiyo ipo. Ukimsikia Mungu anakujibu muda ule ule unaotaka, jiulize mara mbili, huyo sio Mungu. Ule ule. Kuna watu kabisa Mungu anawaambia usitoke, amina. Yes, usitoke, usiende na hiyo safari. Lakini ile safari ina chakula kule mbele. Kwa hiyo unafika nyumbani unapiga goti, unasema Mungu asante na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, niende nisiende. Alafu moyoni ulishajipa wewe ndio. Kwa hiyo ukinyamaza unasema na mdomo wako wa ndani, ndio nenda. Nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yoyote unayoiona imekuwa komavu huku juu, imeanza kuharibu mambo, ilianza kuchochewa ikiwa mdogo. Mungu anasema nilisema na wewe tangu ujana wako, lakini hukutaka kusikia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa desturi yako tangu ujanani.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mna makusudi makubwa, lakini wewe unajua kabisa roho unayoshindana nayo sasa hizi ni mbili. Moja ya kujihesabia haki na ya pili ni ya ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile Mungu anachosema lazima mreso, lazima muargue kidogo. Kumbuka mtumishi alifundisha madhabahu inaitwa madhabahu gani? Madhabahu ya kutokutii, madhabahu ya kuwa rebellious. Chochote Mungu anachosema lazima mpambane. Ni lazima uombee misingi ya maisha yako ndio hiyo roho iachie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, Mungu anaweza kukupangia vitu lakini sio vya kukuumiza. Kuna watu wapo mikono, wapo sasa hizi hata kanisani, Mungu ameshaongea kuhusu kuacha red meat. Ni kabisa Mungu amesema acha kula red meat. Tena hapo ujue kwamba Mungu anakuwazia mema, anakuingiza kula nyama nyeupe, maana yake anakutabiria kuwa tajiri. Kwa hiyo kuna watu wameshaambiwa acha red meat, acha soda kali. Bwana Yesu asifiwe. Acha soda zenye gesi, kunywa natural. Lakini ukitoka kanisani, especially ukiwa njiani, ukiwa una hali fulani ya huzuni, unasema Mungu mwenyewe namtii, alafu afanyi vitu. Pote ni ambali, naomba Pepsi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, naomba soda kwa sababu nimemuongelesha hajajibu kwa wakati. Mtakatifu, sikiliza. Soda ambayo Mungu amekukatisha kunywa haimuumizi tumbo yeye. Amina. Kuna funga Mungu anakuandaa kuzifunga. Kuna maombi Mungu anakuandaa. Kuna muonekano wako wa picha za ghafla Mungu anakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, kuna vitu wameambiwa punguza hichi, punguza hichi, kwa sababu kuna capture, una capture. Alafu watu watakuona miaka miwili kutoka leo umekuwa so great, wanasema huyu 2023 ndo alikuwa hivi. Hamisi amini mambo ya walokole bwana. Mbona wanainuka inuka kwa ajabu? Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaanza kuvishape mapema. Lazima ukawe mtii. Mighty vessels must obey. Chombo chenye nguvu lazima kitii. Kuna vitu Mungu akikuelewesha ukianza kuvikazania, hata kama hela yake huwezi kuimiliki, Mungu anavifanya vinatokea. Nakwambia kuna watu mpo hapa, Mungu ameshakwambia nunua ramani ya dunia, weka sehemu fulani. Ukienda kuuliza bei, unakuja kugundua inauzwa milioni 1, milioni 2, na wewe huna sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia Mungu nataka niinunue mwisho wa mwezi, God will do something. Lakini tumekosa persistence kwenye vitu Mungu ametusemesha. Amekwambia nunua kitu fulani, weka ndani, anza kukiombea. Nunua bendera, weka ndani, anza kuiombea. Umemwambia Mungu sina hela. Kumbuka alimwambia Gideon, inuka na uwezo wako huu hapo. Weka nia na uwezo wako huu. Ukiambiwa tafuta sehemu ya biashara, tafuta na uwezo wako huu hapa. Alafu mwambie Mungu, nimeipata sehemu ya biashara, I am waiting for your sponsorship. God is good. Hapo amenielewa mmoja, nasikia amina moja. Zaburi ya 34:19. Zaburi, yes.
Zaburi ya 34 mstari wa 19 inasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Mstari wa 18.
Mstari wa 18 inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kama kuna kipindi cha kumsikia Mungu kuliko kipindi chochote, ni kipindi ambacho mambo hayajakaa sawa, ndio kipindi ambapo anakuwa karibu sana. Mtakatifu, kitendo kwamba unaongea Mungu ajibu haimaanishi kwamba hayupo karibu. Biblia inasema Bwana yupo karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anapokuwa kimya anakuwa karibu zaidi. Sijui unanielewa? Mungu anapokuwa kimya, labda kwenye maisha yako sasa hizi panaonekana pako kimya, it's the time God is so near. Sasa hizi Mungu yupo karibu sana na maisha yako. Kuna kipindi nilikuwa kwenye ibada za impartation na nguvu za Mungu zinaachiliwa, na it seems kama niko nje, sisikii uwepo wa Mungu. Wengine wote waliokaa kwenye hilo eneo wanapokea, wengine mpaka wanaanguka wanagaragara. Mimi niko tu. Nikafika nyumbani nikaambia Mungu, je, napoteza muda kwenda ibadani? Kwa nini siuoni uwepo wako? Ndipo aliponijibu akaniambia, ukiniona nipo kimya, nipo karibu kuliko wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi unaweza kuwa hata katika ibada ukahisi kama hauguswi, ukahisi kama hakuna kinachoingia. Ukiwa kwenye maombi unayaona makavu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mmeshawahi kuingia kwenye maombi lisali moja ukaliona kavu, eh? Ukaliona lisaa kama aliishi, ukaona unavyoviomba ni kama havifiki mbinguni. Kuna joto fulani linaongezekaga kwenye maisha yako ukiwa katika kuomba, unaona kila unapoomba unazidi kuwa wa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama no one is there, God is not there with you. Hicho ndicho kipindi ambacho yupo karibu sana, na wakati Mungu anazipima nguvu za muamini wake, anazipimaga pakiwa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mwalimu anakuaga kimya wakati wa mtihani.
Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mighty vessels, mnanisikia? Vyombo vyenye nguvu, mnasikia? Kuna vitu ambavyo vinahubiriwa Yada, wengine watatembea navyo mpaka somo litaisha. Kuna mwingine ndio ufunuo wa maisha yake, utaendelea kutembea nacho. Ukisikia wamehubiri toba ya nasaba, kuna mwingine anaambiwa toba ya nasaba, kaa hapo mwaka, anaomba toba mwaka mzima. Sasa nasikitika nikiwa na aina ile ya watu ambao ukija sasa hizi ukifundisha kuhusu, juzi tulikuwa kwenye ile toba, Bwana Yesu asifiwe, ya mbegu na mayai, pale mtu ametubu ile wiki nzima na hajajua mwisho umekuwaje. Tukiingia kwenye somo lingine naye kaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri ingia na sisi, lakini kama bado unahitajika kuwa kwenye ile toba, kaa kule mpaka usikie hicho kitu kimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameingia kwenye hiyo toba mpaka wameona baadhi fulani ya maono, wameonyeshwa baadhi ya watu waliowahi kuwa nao zamani kwenye maono, kwenye mawazo, kwenye ndoto. Maana yake Mungu amekuseparate na yule mtu. Lakini kuna mtu yupo kwenye ile toba kutokana na mwendo tunaoenda Yada. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie madhara ya hivyo ni tukija kujipima miaka mitatu mbele, unaona wengine wamesonga, wewe bado upo unaambatana na somo. Likija jipya unalo. Likija jipya andika, tubu, lakini angalia wapi panahitaji kina kwenye maisha yako. Ndicho ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu atawaita watakuwa wanaombea toba tu ardhi ya Tanzania. Na uwezi ukaiombea toba ya ardhi ya Tanzania Mungu asikupe wewe ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye uumbaji wa Mungu kuna slice ya ardhi yako ameweka, kuna portion ya ardhi yako ameiweka na anasubiri muda sahihi ya kukutanishe nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasubiri muda sahihi kukutanisha nayo. Kwa hiyo kuna watu mioyoni wataanza kusikia uzito, Mungu ananiambia niombee vyanzo vyote vya maji. Ghafla tunashangaa mwenzetu tunasali naye ada, hana masters, hana degree ya fisheries wala diploma, lakini ghafla Mungu ametoa hela baharini kupitia samaki. Mungu amemfanikisha mwenzetu kafungua mabucha ya samaki. Kumbe kuna siku alitii yeye mwenyewe tu, Mungu akamwambia ombea vyanzo vya maji, ombea vyanzo vya maji. Maana yake nini? Nimewekea fedha kwenye maji lakini hamuioni. Kuna mtu mwingine akiangalia bahari anaiona fedha. Kuna mwingine akiangalia bahari anaona anavyokunywa vikombe anasema mimi sipendi kukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usikaribie lakini ukawa trader wa mkubwa sana na watu wakafaidi kupitia wewe because you dared. Kwa sababu ulithubutu. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia watu watakatifu, kuna watu wameitwa kwa maziwa, wao wanaombea toba. Kuna watu wameitwa kwa ajili kwenye familia, ye peke yake ameitwa kwa ajili ya wanawake wote kwenye familia, na kila akiomba pete ikivuka kwenye kidole ni kama kesho anaiona imerudi tena. Yeye hajui kwamba anavunja ndoa za majini mahaba za familia nzima. Ndio nikufunulie leo, yamkini la kwako lilishaondoka, lililokuwa linakutorment wewe lilishaondoka, lakini kuna wasichana watatu nyumbani hawana habari wao. Ghafla unashangaa siku uwepo ukiwa mwingi kwenye ibada, kidole chako kinafanya hivi, kidole hichi kinawasha, you become very uncomfortable. Kumbe Mungu ameelekeza vita kwa mwelewa, ameielekeza vita kwa mighty vessel, na yale majini mahaba yakijua kwamba yakija kwako, yakifika kwako, yanakutana na the mighty warrior inside of you, anayangamiza, yanasema huyu tutamfrustrate, kwa sababu ameitwa kuangamiza majini mahaba kwenye familia. Let me tell you something. Mwaka mmoja kutoka kwenye hayo maombi, utashangaa wadada wote ambao walisemekana hawataolewa kwenye familia, kila mtu anaingia kwenye ndoa, kila mtu anaingia kwenye ndoa. Kumbe kuna siku ulisimama ukaangamiza vita zao, ukapigana kwa niaba yao, ukawa Gideon, ukamwinulia Mungu madhabahu ya kweli, ukasimama ukainua madhabahu, ukaisimika mahali pale ambapo Mungu ataabudiwa, alafu ukawa unapigana ile vita. Kila unapomwinulia Mungu ibada, Mungu anakwambia mwanangu, vita bado ipo, vita bado ipo. Wadada kwenye familia wameshikwa na majini mahaba, unaendelea kupigana ile vita, unaendelea kupigana. Sasa kama hauna jicho la rohoni la kukuinterpretia, unamwambia Mungu hili jini mahaba limekushinda. Sio mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kupigana vita na roho ya giza mpaka ukawaza Mungu yuko mbali sana? Nimeshawahi kutoa pepo kanisani, pepo ulikuwa mkesha unakaribia, nilikuwa muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa pepo mpaka nikamchukua yule mtu mwenye pepo, nikamfunika huku, kamfunika na shuka akalala huku na mimi nikafunika huku. Tukalala tukasubiri mkesha. Mkesha ukaanza, Tukamaliza mkesha tukarudiana mpaka saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Mnamwombea pepo mpaka nikawaza nikasema, au Mungu yuko mbali sana. Yule mtu ni siku tatu mfululizo unaomba peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, kesho akilipuka mtumishi anafanya kidole hivi kwamba nilikuona naye unamwombea siku ya kwanza, haya kamata tena. Unaenda unaomba, yale mapepo yanasema tuko wengi, we shida yako una kiherehere, tutakuua tu, tuendelee kututoa, tuko wengi. Uzuri ninaona rohoni, Bwana Yesu asifiwe, naona wanaisha, naona wanaisha. Ananiambia endelea, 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 na tukufunulii tunatokaje? Mungu ananiambia toa hivi. Mkesha wa siku ya pili Jumamosi, asubuhi, mchana, jioni, namtoa pepo mtu mmoja. Kesho Jumapili yule mtu anafunguliwa, anasimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kipindi tunachoomba kile, nilikuwa nawaza, kuna muda nilifika nikawaza, ama hawa mapepo wana nguvu kuliko Mungu, ama hawa mapepo, ama Mungu ana nguvu kweli lakini yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna katikati ya maombi namshika mkono, nageuka pembeni, naambia Mungu sogea karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sogea karibu, na nahisi haupo karibu, narudi naendelea kukemea, koo linakauka. Bwana Yesu asifiwe. Na necha yangu siwezi kunywa katikati ya maombezi mpaka nimalize. Nikinywa ni kama nimezima kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naendelea kukemea mpaka koo linataka likauke, Mungu analirudishia unyevu, anajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea mpaka unawaza kwamba Mungu yuko mbali. Biblia inasema Mungu ni Mungu aliye karibu, Mungu sio Mungu aliye mbali. Mungu ni Mungu aliye karibu. Hakuna nguvu ya giza inayomzidi nguvu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hayuko mbali. Kipindi unahisi umekaukiwa, anatengeneza ushuhuda ambao huu leo umeupigia makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumewahi kuomba na mtu mwenye pepo kuanzia ibada inaisha mpaka saa 6, mkesha unaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamfunika huku, sio kawaida. Nachukua zile shuka za mapepo namfunika, naambia haya, pumzika. Anasema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuja kupumzika upande wa pili huku na wainjilisti. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukapigane vita zako za kiroho zinakutengeneza. Vita zako za kiroho zinakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambazo zinatumwa kwako zinakuandaa, lakini hakikisha upigani vita ya leo na maarifa ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ya jana. Hakikisha kila siku una maarifa mapya, kwa sababu adui yetu anaitwa baba wa uongo. Anabadilisha tekniki kila siku. Anapobadilisha tekniki ya kukute kwenye ibada ya kweli, umechukua huko maarifa ya kweli. Ukirudi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa namwombea mtu mwenye pepo, niko na mwenzangu, kwa hiyo nimechoka. Nikawa nimepumzika kidogo. Mwenzangu akauliza, ni mapepo mko wangapi? Yakasema tuko 1000. Pale pale nikaonyeshwa kifuani kwake 250. Nikasema uongo, mko 250. Akashtuka akasema, wewe tutakutoboa macho, tutakutoboa macho. Mbea sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile nguvu yote Mungu anaidhihirisha ukiwa field. Watakatifu, ukiwa kwenye ofisi ndio Mungu ataachilia nguvu. Ukiwa kwenye nafasi, asiwepo mtu hapa atakayesema Bwana ninajiweka nafasi ya tatu. Hapana. Na wanaokaa hiyo nafasi ya tatu, how much do they sacrifice? Wale wanaokalia ile nafasi ya tatu, how much do they sacrifice? Kile kiti cha nafasi uliokaliwa kinatolewa dhabihu kiasi gani? Watakatifu, kuna watu wanajifungia kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawampi mtu mkono, alafu cha kwanza wanashika nyama wanaenda kuweka juu ya kaburi, wanasema yoyote asiyepiga simu nyumbani asipate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe upo ukiamka asubuhi, kila anayekuja mbele unampa mkono, ubarikiwe, ubarikiwe, asubuhi njema. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku za kujifungia peke yako, sio kujuta, ni siku ambazo unajitakasa tu mbele za Mungu. Kuna siku mtakatifu ambazo sio siku za kumpa mtu mkono. Amina. You just stay between you and God. Kila anayeleta mkono Mungu akubariki. Amina. Sina shida na wewe, lakini Mungu akubariki. We don't touch people every day. Tumegawa vipawa kwa sababu kila anayeleta mkono wa kuume tunampa. Tumeondoa vipawa kwenye biashara zetu kwa sababu kila anayekuja kuomba chenchi anapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu hafanyi kazi, yupo karibu na maeneo ya ofisi yako, lakini jioni naye anafunga hesabu. Bwana Yesu apewe sifa. Anafunga hesabu na umeshasikia habari zake na anakuja kuomba chenchi, lakini kwa sababu we ni Mkristo muungwana sana, you give change to everyone. You give change to everyone. Sikufundishi kwenda kuwa rude na kufundisha kusikia moyoni. Hii siku ambayo sio ya kutoa mikono haijaandikwa kwenye Biblia.
Himizo ndani kwamba leo jitakase kwa sababu yangu. Si ndio? Sipo hiyo siku ambayo unasikia kabisa leo ni siku ambayo natakiwa nitulie uweponi. And good enough, Mungu kuna joto analiachilia kwenye mkono, unajua kabisa kwamba leo kuna kitu cha tofauti kwenye mkono, na ukishautoa mkono kinachofuata ni kugombana na watu, kinachofuata ni kulumbana, kinachofuata ni kusikia kama kuna joto umeligawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukazielewe ishara za kiroho. God is good all the times. Usininyime mkono sasa nikija kukupa. Amina. Ninachozungumzia, kuna siku uzitambue toka asubuhi kwamba hizi ni siku ambazo nataka kujua ajenda ya Mungu ya mwezi ujao. Ishie heshima kama uliwahi kuwa nayo ikapotea kwa jina la Yesu. Ninamuomba Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu, utisho aliokuvalisha ukazidi kuwa mkuu kwa jina la Yesu. Watu wasikuchukulie kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye yuko katikati yetu anayechukuliwa kawaida, watu wakaanze kujua kwamba you are extraordinary in Jesus name. You are extraordinary in Jesus name. Ninatamka juu ya mighty vessels. Wewe ni extraordinary kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa mamlaka Mungu aliyonipa, yoyote ambaye anamuomba Mungu wa kweli kwa nia njema, Mungu akaanze kukikuza kipawa chako. Watakatifu, ukikaa ofisini Mungu anaondoa kitu kinaitwa delay. Ukikaa kwenye nafasi Mungu anaondoa delay, maana ukichelewa wewe wanachelewa wengi. Amina. Maombi tutakayokuwa nayo siku ya leo, wakati huu unapoongea, mwambie Mungu niketishe panapo nafasi. Ninaketi kwenye kiti changu cha kiroho kwa jina la Yesu. Ninatamka kukaa pale uliponiitia. Kila jema ambalo umelikusudia kwenye maisha yangu likaanze kutokea kwa jina la Yesu. Kila zuri ambalo limekwama kwenye maisha yangu likaanze kutokea kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kizuri kama kupigana vita za kiroho ukiwa unaona matokeo yanatokea haraka. Ukiambiwa kwamba wanazuia mlango huu, unaomba, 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 unasikia huo mlango unapitisha watu. Unasikia wanazuia eneo la uchumi, ukiomba unaanza kuona fedha zinakuja. Mungu akakusaidia matokeo yakaanze kutokea kwa jina la Yesu. Ninamwongelea na kumtabiria mtu ambaye vitu vyake vinatakiwa vianze kutokea sasa. You are a mighty vessel in Jesus name. You are a mighty vessel in Jesus name. Wewe ni chombo chenye nguvu. Mtakatifu, vitu vya kiroho viko hivi. Zawadi zinapogawiwa mwanzoni, Mungu anaziacha wazi. Sawa? Amina. Mungu anaziacha wazi. Akiziacha wazi zinafanya kazi ndani yako, lakini zinaweza kuibika. Kwa hiyo unasikia wameniibiaje nyota wale? Ni kwa sababu mwanzoni Biblia inasema, Daudi anasema Mungu anafundisha vidole vyangu vita na mikono yangu kupigana. Maana yake anapokuacha wazi anakufundisha bato kwamba these things can be taken away. Alafu ghafla vinaporudi na knowledge haviwezi kuchukuliwa tena. Kwa hiyo kuna kipindi na kuna level ya kiroho ukifika, unabii ulio ndani yako hauwezi ukaibiwa tena. Uponyaji, hekima iliyo ndani yako haiwezi kuibiwa, vipawa, nyota haziwezi kuibiwa tena. Hicho kipindi ni kipindi ambacho you are full of knowledge na fire imekuwa sehemu ya maisha yako. Moto wa Mungu umekuwa sehemu ya maisha yako. Moto huo ukiwa sehemu ya maisha yako, wanaviona lakini hawawezi kuviiba. Pale ndio wanapokutafuta physically. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutafuta physically wakufanyie jambo baya. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anakuchafua kwa watu physically, maana yake in the realm of the spirit you are untouchable. Ameshindwa kukushika. Kwa hiyo kukutoa kwake kwenye eneo lazima awaambie huyu binti ana tabia nzuri, huyu kijana sio mzuri, na hata anapoondoka msiendelee kusocialize naye. Hiyo ni indicator kwamba amekushindwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake sehemu anayoweza kuichafua kiroho imeshindikana kuchafuka huko, kwa hiyo analeta uchafu mwilini. Si umeelewa? Umeshawahi kuona mtu anakuchafua vitu ambavyo 100% hujawahi kufanya? Ni kwa sababu pia unaweza kuchafuka kiroho, lakini kiroho kumeshindikana. Kuna kitu ukirushiwa rohoni, hata kama huna tabia za uhuni, watu wanasema au dada muhuni sana, kwa sababu umewezekana rohoni. Ila kuna namna akikutafuta kurusha ile hali uonekane kwamba hujatulia, haikai ndani yako. Kwa hiyo lile shambulio analileta physically. Maana yake umevuka kwenye hilo eneo. Sasa kama umeweza kuvuka kwenye kuchafuliwa kwenye tabia, maana yake pia unaweza kuvuka kwenye kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipawa chako sasa kinahitaji security ile ile iliyosecure kwenye heshima yako. Si hapo wangapi wamenielewa jamani? Pameeleweka jamani? Jamani, heshima inaweza isiweze kuibiwa, kwa hiyo ukachafuliwa kimwili, lakini kumbe huku ndani hekima imeibiwa. Unaelewa? Maana nguvu inayolinda hekima ni kubwa kuliko inayolinda heshima.
Pameeleweka hapo? Kwa hiyo heshima imebaki na iko secured na wamekuchafua mwilini, lakini hekima imeondoka. Kwa hiyo na wewe ghafla katikati ya yale na kule kuchafuliwa, unajikuta na wewe unaanza kuongea kama mtu asiye na hekima. Mimi ningekuwa wa hivi, nisingefika hivi, nisingefanya hivi. Unaanza kuact kama mtu asiye na hekima. Lakini mtu ambaye vitu vyake vyote vimekuwa secured, hekima yake ipo, heshima yake ipo, kila kitu. Wakikuchafua nje, huku nje Mungu anazidi kupata utukufu. Mungu anapata utukufu kwa sababu gani? Hata majibu yako yanakuwa yamebeba hekima. Mungu akapumzisha hekima juu yetu kwa jina la Yesu. Mungu akaweke nguvu zake juu yetu kwa jina la Yesu. Wakati namsoma Yefta, Mungu akaachilie nguvu zake juu ya maisha yako. Waamuzi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naona watu wanaguswa na nguvu ya ajabu. Mwambie tu Mungu, nisamehe, nitakase. Nitakase Kristo. Takasa maisha yangu, kwa sababu anaenda kuwagusa kina Yefta. Anaenda kuwabariki kina Yefta, anaenda kuwainua watu ambao hawakutoka background nzuri, labda wazazi wametengana, labda wazazi hawako pamoja, kuna vitu vibaya vinaendelea kwenye familia, lakini hiyo haimzuii Yefta kuwa shujaa. Waamuzi 11:1 mpaka 3.
Waamuzi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba Gileadi, akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi alimzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawaambia hao nduguze, akakaa katika nchi, akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yefta alikuwa anaishi kwenye comfort zone na ya baba yake anaitwa Gileadi, lakini Gileadi aliteleza akazaa na kahaba. Alipozaa na kahaba ndipo alipotokea Yefta. Bwana Yesu asifiwe. Yefta akakataliwa na ndugu zake. Kwa nini naongea hivyo? Tukiuliza hapa kwenye kundi la Mungu, sio wote tumezaliwa ndani ya ndoa ya baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Watu wametoka kwenye maisha tofauti tofauti, na yamkini wengine wamezaliwa kwenye ndoa, lakini hizo ndoa zimesambaratika, na kwa kuwaza hivyo wanawaza hata za kwao zitasambaratika. Kuna watu wanaogopa ndoa kwa sababu ya walioyaona kwa wazazi wao. Kuna watu wanaogopa kuchukua aina fulani ya hatua kwa sababu ya hatua walizochukua watu wao waliowahesabia, alafu zikashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Yefta alipoondoka akafanya alichokifanya Daudi. Daudi alipotengwa, alipokuwa anatafutwa na Sauli, alikaa na watu 400 waliokataliwa. Yefta akawa jemedari wa watu ambao wamekataliwa. Biblia inasema mabaradhuli wakaambatana na Yefta kwenda kuteka mji fulani ili wajifanyie mji wakae huko, lakini kumbe Mungu alikuwa amemuita Yefta kuwa mwamuzi. Ninaongea na mwamuzi ambaye hajatoka kwenye historia nzuri. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu. Yefta alianza na kusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwasamehe akawaambia, niapieni kwamba nikirudi hamtanigeuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akayasaidie maisha yako, ambaye wazazi sasa hizi hawako upande wako, ambaye ndugu hawako upande wako. Let me tell you something. People are waiting for you to win. Hawajakuacha, wanakusubiri ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao tunadhani wametuacha wamekwama kweli kweli, wanasubiri tushinde waje kuegemea kwetu. Usije ukawachukia. Kuna watu ni wadhaifu sana kuyabeba madhaifu yako wakati wao pia ni wadhaifu. Hao hawatakiwi kuchukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. We are going to accommodate them. We are going to help them. Tutawasaidia watu mpaka watakuwa wanashindwa kuangalia sura zetu, kwa sababu siku tulipowahitaji waliondoka. Alafu siku watakaporudi watatukuta tumekuwa mashujaa kama Yefta. Yefta amekuwa shujaa. Israel ilikuwa ina face mavamizi. I am telling you, theologically speaking, 14 years mashambulizi ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Sijui kama umewahi kusikia historia Ya kisiwa kinaitwa Komoro kimevamiwa mara 20, kinapinduliwa. Kwa hiyo wakaomba msaada Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Toka jeshi la Tanzania lilivyotoka kwenda Komoro kulinda kule, Mungu akawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. I mean, jeshi la Tanzania likawasaidia na sasa hizi hawavamiwi. Yefta alitumika kama jeshi la Tanzania, akaisaidia nchi ya kwao, alifatwa na wazee kwa heshima. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama kuna Yefta katikati yetu, Mungu akatumia wazee wa koo ambao ni watu wenye heshima, wakakutafute wakwambie, fulani, rudi tena, tusamee mwanetu, wewe ni damu yetu, wewe ni ndugu yetu, tunaomba msamaha. Waliokutukana ni ndugu zako wasiokuwa na akili, lakini we have recognized that we need you. Tunakuhitaji sana, tunakuhitaji. Bila wewe, bila maombi yako, tumekuja kugundua kila mwezi wa 4 watu wanakufa. Tumekuja kugundua wewe unaona wajomba zako, unafikiri nini? Majomba zako wanakufa, lakini tumekuona kwenye TikTok, tumekuona kwenye YouTube account yako eti unawekea watu mikono wanapona. Usifanye kwa wengine wakati sisi tunaangamia. Njoo nyumbani hata siku moja, njoo nyumbani, tutafanya chochote mwanetu, lakini come to our land. We want rescue, we want rescue. Na wewe unawaambia niapieni kwamba Mungu wangu wa kweli atakuwa Mungu wenu. Rako saka na mashikiribo Riko riandaraba. Naongea na Yefta. I am talking to you, Yefta. Where are you? Wewe ambaye umebeba kusudi la familia, wewe ambaye umebeba nyota ya familia. Watakatifu, hata makanisa yana nyota, huduma zina nyota, familia zina nyota. Kuna kipawa kikiwaka cha familia zote. Usishangae watu ambao wamekuzidi hela wanapigana na wewe. Usishangae watu wanasema huyu fulani yeye ni zaidi ya watoto wa fulani, yeye ni zaidi ya hivi na hivi. Ni kwa sababu ya kitu kilicho ndani yako. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Kama umebeba kitu cha familia, Mungu akakuinue sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakutakase kwa uweza, akakutakase kwa nguvu, akakuinue sana kama Yefta. Rima sikoroboshai korobosika mandorobosi ribosaka rabashete ribosika. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 11. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kiongozi tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele za Bwana huko Mispa. Akanena maneno yake mbele za Bwana, maana yake nini? Yefta alikuwa mwombaji. Yefta alienda mbele za Mungu sehemu inaitwa Mispa, akanena, akaongea, akaomba na Mungu akamsikia. Akamwambia, nikienda huko Gileadi kwa ndugu zangu sasa nisiaibike, maana nilitoka kwa aibu, nilitoka kwa huzuni, sasa ninaporudi nirudi kwa ushindi. Waamuzi 11:11 inamaanisha Yefta was a prayer warrior. Kuna sehemu inaitwa Mispa ambapo alikuwa anaenda he negotiate there the destinies of Gilead. Kuna mtu upo hapa na Mispa yako Mungu ananiambia anatakiwa kukaa Mispa anene na mimi ili nimkabidhi destiny za familia. Swala lako wewe sio kulia, unaweza ukalia mpaka mwisho wa maisha kama hautasimama kwenye nafasi. Mungu akikupa kitu manake amewekeza nguvu ndani yako, unaweza kukifanya. Kuna nguvu ndani yako zinaweza kutimiza hiyo kusudi. Neema ya mataifa yote inaleta vita ya mataifa yote. Nguvu ya mataifa yote inaleta na maadui wa mataifa yote. Vivyo hivyo, Mungu akikukabidhi ardhi, ardhi itakupinga. Kwa sababu ardhi iliwahi kunajisiwa na shetani. Kwa hiyo kuna watu wapo hapa, Mungu ananiambia I have given many pieces of land to them. Nimewapa ardhi hawa watu, nimewapa nguvu ya kumiliki. Wao wana funguo ya viwanja vingi sana. Watakatifu, kuna mapigo yanapigwa sasa hizi Tanzania, usipokaa ukarecognize, miaka 10 baadaye tutaona limekuwa jipu sana. Kama hujajua, viwanja vingi vimefungwa na wasichana wanaotusaidia kazi nyumbani wamefungwa, ili huku mjini ukose nafasi ya kufanya kusudi. Lakini mami amewahi kukaa akasema, I pray for these people, wale wanaotusaidia kazi za nyumbani ama viwanja. Watu wanakwambia nina kiwanja kipo sehemu nzuri, kipo hivi na hivi, hakuna mnunuzi. And people will never buy kwa sababu vimepigwa password, vimepigwa password. Watu wameinuliwa kwenye kanisa, wamewekewa password ya viwanja vingi kwenye miguu yao, na hao wanapigwa wasitoke nje, akae ndani ya jute aliye, mwisho wa siku aingie barabarani agongwe. Ramasakarabushi.